Msifu Yesu Kristo. Kristo. Katika sura hii ya 50 ndio sura ya mwisho katika kitabu hichi. Tunaona Yakobo anazikwa katika nchi yake kama vile alivyowapisha wanaye. Yakobo kabla ya kufa alimuita Yusufu, akamwomba Yusufu, nisizikwe Misri, hakikisha kwamba napelekwa kuzikwa pale walipozikwa baba zangu, azikwe walipozikwa Ibrahim na Isaka. Kwa hiyo tunapata ujumbe ufuatao katika sura hii. Unyenyekevu ni silaha muhimu ya kupata kibali na baraka. Yusufu anapewa kibali cha kwenda kumzika baba yake, sio kwa ukuu wake, bali kwa unyenyekevu wake alio nao. Ukisoma sura hii katika sura ya 50 mstari wa 4 mpaka wa 6, baada ya babake kufa, Yusufu anaenda kwa Farao kuomba kibali. Kwa Misri Yusufu alikuwa kama waziri mkuu, amefiwa na baba yake. Achana na ukuu wake aliokuwa nao na mamlaka alizokuwa nazo. Yaani Farao alikuwa tu kama alama tu, ni kama kiongozi wa alama tu kwa taifa la Israeli, ilikuwa symbolic. Lakini mtendaji mkuu alikuwa ni Yusufu. Hakujali ule ukubwa wake, alienda kuomba kibali kwa Farao. Kwa hiyo inaonyesha unyenyekevu aliokuwa nao Yusufu. Alikuwa na mamlaka, alikuwa na uwezo wa kusema bana, mimi naenda kumzika babangu bila kuomba kibali, na Farao akaelewa, lakini alitambua huyu ni mkubwa wangu. Kwa unyenyekevu wake aliokuwa nao akaomba kibali na akapewa kile kibali cha kwenda kumzika baba yake. Jumbe mwingine katika sura hiyo hiyo ya 50, ukiwa na upendo na ukarimu kwa watu, watu wa aina zote watakufariji siku ya shida yako. Yusufu anafiwa na baba yake, lakini watu wote wa Misri wanaomboleza pamoja naye. Ukisoma hii sura ya 50 mstari wa 7 mpaka wa 8, basi Yusufu akaenda amzike baba yake, na watumwa wa Farao wakaenda pamoja naye, wazee wa nyumbani mwake na wazee wote wa nchi ya Misri. Kutokana na ule upendo aliokuwa nao Yusufu, hadi wazee wakaacha kazi zao wakaungana naye kwenda kumzika baba yake. Ni upendo wa aina yake kwamba watu wanaacha kazi zao, hawaangalii umri wao. Inawezekana wale wazee walikuwa ni watu wa makamu sana, hawawezi kwenda mbali, lakini wanamsindikiza. Wanaona huyu ni mtu wetu wa maana, ni mtu mwenye upendo kwetu, wanamsindikiza. Sio kwa sababu ya cheo chake alichokuwa nacho, ni kwa sababu ya upendo aliyokuwa nao kwa taifa la Misri na kwa watu wote wa Misri. Tunapata ujumbe mwingine, binadamu anakusudia mabaya, lakini Mungu anakusudia yaliyo mema pia. Dawa ya ubaya au uovu ni kutenda mema, ni kutenda yaliyo mema. Tunaona baada ya babake Yusufu kufariki, ndugu zake wanakuwa na hofu. Inawezekana ule upendo tuliokuwa tunaonyeshwa ni kwa sababu baba alikuwepo. Hata kwenye familia zetu, inawezekana kwenye familia labda mkubwa anaonyesha yule ambaye ana mali au ana uwezo, ana upendo sana kwenu, lakini mama yake au baba yake akifariki, ule upendo unaondoka ghafla. Unashangaa, mbona baba alivyokuwepo tulikuwa tunapokea hichi tunapokea hichi, lakini baba hayupo, vile vitu vyote tulikuwa tunapokea havipo. Kwa hiyo na ndugu zake Yusufu walikuwa na hofu ya namna hiyo, baba ameondoka, huenda Yusufu alikuwa anamuogopa baba kututendea sisi ubaya. Kwa hiyo twendeni tukaombe msamaha tena kwake. Lakini Yusufu anawaambia, mimi sio Mungu. Anaonyesha msamaha kwao. Ukisoma Mwanzo 50 sura ya 17 na mpaka 20, mstari wa 17 mpaka 20, Anawaambia ndugu zake, mwambieni Yusufu hivi, na kuomba mwambieni Yusufu hivi, na kuomba uachie ndugu zako kosa la dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa tunakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Anawaambia ndugu zake, yale mliyofanya yalikuwa ni makusudi ya Mungu iwe vile. Kwa hiyo msiwe na hofu, kwa kuwa Mungu alikusudia itokee vile ili taifa kubwa lipate kuokolewa. Kwa hiyo anaonyesha kwamba lile kusudi ambalo Mungu alilokusudia, ile mission Mungu aliyokusudia kuliokoa taifa la Israeli lilianzia kwenye uovu walioutenda wao, lakini ule uovu ulikuwa ni kusudi la Mungu afanye ili Mungu aje amuinue Yusufu, Yusufu aje awaokoe wao. Tumsifu Yesu Kristo.